Oya Diga, naona shemeji yangu hataki kuniona, bora niondoke zangu.
Ah, usiwe na hasira Doto. Huyu ni mwanamke na kama ujuavyo, mwanamke kama jambo halitaki anakuwa kama hivi alivyo.
Kwani anaitwa nani?
Huyu anaitwa People Mrs. Digala.
Sawa, japo hilo jina lipo kwenye uwakili wako, lakini sio jina lake halisi.
Kwani ndugu yangu, mke wako anarudi lini?
Mpaka sasa bado sijajua anarudi lini.
Na vipi, ulifanikiwa kuonana na huyo shemeji yako ambaye alitoweka nyumbani kwako bila wewe kujua?
Hapana, sijui alipo.
Sasa kwa nini usingempigia simu ili uweze kujua alipo?
Diga, nishampigia sana, lakini simu yake haipatikani.
Mi nikuombe tu usikate tamaa, naomba umpigie tena kwa mara nyingine. Yawezekana wakati umempigia simu yake iliisha chaji au network ilikuwa inasumbua, huenda kwa sasa akawa yupo hewani.
Ni kweli, labda nijaribu tena.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Bado hapatikani.
Kama hapatikani sawa, lakini nikuombe kitu kimoja. Hebu naomba unitajie jina la huyo shemeji yako. Yawezekana nikapita sehemu nikakuta mtu anamuita hilo jina ambalo wewe utanitajia hapa, naweza nikaoanisha nikazungumza naye ikawa rahisi kumpata.
Naona shemeji yako ananipigia simu, mke wangu ipo kijijini kwao.
Ah, mpokelee basi.
Shem, Shem, shemeji, amka basi nikuone mara moja.
Ah, Doto, Doto, tafadhali rafiki yangu, hebu acha kumsumbua huyu mwanamke. Kama nilivyokuambia, mara nyingi watoto wa kike kama hawana maamuzi na jambo ambalo mtu analitaka wanakuwa sumbufu. Mwache apumzike. Mimi najua anatusikia na kujua kila kitu, lakini naona ameamua tu kudhira.
Na basi swali, naomba niongee na mke wangu mara moja.
Sawa, kuna shida.
Huru ni sehemu ya maisha yake. Mapenzi kwake ni kama chombo cha starehe na watu.
Halo, mke wangu.
Sio mkeo, mimi mkweo mzee Kibinda hapa.
Ah. Samahani bwana mjomba, habari yako? Vipi huyo mke wangu ipo karibu hapo?
Yeye ameenda kisimani. Vipi kuhusu shemeji yako Pili? Amefika huko?
Shemeji Pili alifika salama na tunashukuru Mungu.
Sawa, naomba mpe simu niongee naye mara moja.
Sawa, ametoka mara moja, akirudi nitakupigia uongee naye.
Alo? Alo?
Wewe Pili,
Sahani za manitilie.
hebu funga pazia. Huu muda wote unachungulia.
Hana mapenzi ya kweli, hawezi hata kujali hisia zao.
Ila mimi naogopa sana Digala.
Kipenzi, sasa hofu yako inatokana na nini dhidi yake?
Sitaki ajue kama niko hapa na kutukuta hivi tupo kama wapenzi, wakati mimi nimekuja mara moja tu kwa ajili ya dada. Sasa si ataniona mimi malaya?
Naomba nikuambie kitu kizuri, mtoto mzuri. Umalaya sio wewe kuona mimi hapa, bali umalaya ni mpenzi kumwacha mpenzi wake akaenda kufanya mapenzi na mpenzi yule ambaye amekubaliana naye mara ya kwanza. Kama hujanielewa, nasema hivi, yani mfano wewe hapo upo na mimi katika mahusiano, uende ukaanzisha mahusiano na mwanaume mwingine, iwe wa pili, wa tatu na wa nne, wakati wote tupo katika rotation ya mapenzi. Huo ndio umalaya unaosemewa na wengi.
Ila hana adabu. Kwa nini muda ule alitaka kunifunua nguo bila ridhaa yangu? Angeniona nilivyo ndo angeridhika.
Ni kweli hana adabu. Mpuzie yule, hayuko sawa kiakili.
Ushanibikiri, ushaniondolea usichana wangu. Naomba unipe nauli nirudi kijijini nilikotoka, maana hapa mjini mambo ni mengi sana.
Halo, niambie cha utamu wangu, uko poa?
Yes, niko poa.
Haya, kama uko poa nipange sasa, mtoto mzuri.
Nimekumisi sana jamani, hadi nakuotaga.
Acha drama zako wewe, umemisi nini sasa?
Nimemisi bilingi bayoyo za hapo kitandani kwako.
Sasa kama umemisi bilingi bayoyo, ndio nini sasa kunipigia simu? Mimi nilikuwa najua umemisi kufanya mapenzi na mimi.
Ewa, hivyo hivyo bana.
Ah, sasa kama ni hivyo, kwa nini hujaonyesha maelezo?
Nilikuwa naona aibu kufunguka jamani, ndio maana nilikwambia nimekumisi. Maana ya kukwambia nimekumisi nilikuwa namaanisha kuwa nimemisi hapo kwa mchezo kwa baba na mama.
Unazingua.
Halo? Halo?
Mbona unamkatia simu?
Mimi naona ana pointi za maana.
Si amesema amekumisi jamani?
Kumbe ulimsikia?
Ndiyo, na hiyo sauti ya mwanamke wako kama naijua.
Sidhani kama utakuwa unamjua.
Kwani huyo ni mwanamke wako wa kumwoa kabisa?
Hapana, huyu sio mwanamke wa kumwoa, ni hawara tu. Tena ni mwanamke wa mtu.
He, kumbe unafanya umalaya hadi na wanawake za watu.
Hii ndo dunia, hii ndo dunia bwana.
Ila hii dunia inavyoja kweli kweli. Samahani Digala, naomba kuongea na dada ananipigia.
Ongea naye tu, hamna shida, lakini nikwambie wewe ni wife material. Yaani kupokea simu tu unaniomba kwa unyenyekevu hivyo, basi naomba nipokee simu, simu yangu inaita. Wewe haya, pokea pokea.
Asante.
Niambie dogo, uko poa?
Ndiyo, niko poa dada.
Muda mwingi haupatikani hewani, shida nini?
Simu yangu mbovu ina tatizo la system charge.
Upo wapi?
Najiandaa kurudi nyumbani.
Sawa, urudi basi ili na mimi niweze kurudi huko. Vipi? Ulifanikiwa kufika kule guest nilipokuelekeza?
Ndiyo, ila
Ila nini? Au kuna kitu kibaya umefanyiwa?
Hapana, nimepata mchumba na ndiye mwanaume wa kwanza alionitoa bikra. Ananipenda na mimi nampenda pia.
Basi jambo jema. Kama yeye ndo ametoa usichana wako. Mpende, umng'ang'anie, maana wanaume wa siku hizi hawajali kabisa hisia za wanawake. Tena mimi nikuombe, ikiwezekana huyo mtu umloge kabisa, hawe wa kwako milele.
Sawa dada, nikirudi huko lazima nikazike jina lake kaburini.
Na huyo shemeji yangu jina lake nani?
Sikutajii jina lake, ila linaanziwa na herufi D.
Bila shaka atakuwa anaitwa Daudi, Dickson, Damasi, Denisi.
Wanivuta nikutajie, sikutajii ng'o.
Haya bwana.
Kipenzi, naona umefurahi kuongea na dada yako.
Ndiyo, nimefurahi sana.
Vizuri, basi naomba nikuage kwa kufanya tendo la mapenzi.
Sawa.
Naomba nikazime taa au tufanye na mwanga?
Hapana, naona aibu.
Ngoja nikazime.
Binti yangu Kemi, ujambo?
Sijambo. Shikamoo baba.
Marahaba.
Yaani mguu ulikuwa umekuja kwako, sijakukuta, kwa hivyo nilikuwa narudi kwa bibi.
Kwa nini unakuja nyumbani kwangu bila kunipa taarifa?
Sasa baba, mimi sina simu. Bibi simu yake ipo, salio hamna. Mimi ningekupa taarifa na nini?
Pole sana. Ehe, na umefika nyumbani umeambiwaje?
Nyumbani kuna mama mmoja nimemkuta pale, akaniambia baba yako sasa hivi yuko busy sana, anaondoka asubuhi anarudi jioni.
Yeah, ndiyo ni kweli. Niko busy sana sasa hivi. Sina muda wa kupumzika. Kiguna njia, vumbi langu, jua langu, kama hivyo. Maisha yananipeleka resi sana. Niambie, unataka kuniambia nini?
Baba, kiukweli mimi nimekaa chini, kuna kitu nimekiwaza. Kwa hivyo nimekuja kukuomba ushauri na ulifanyie kazi kile ambacho nitakachokwambia.
Ah, niambie mwanangu, kitu gani?
Baba, kiukweli mimi nimechoka kukaa na bibi. Kwa hivyo kwa sasa nahitaji malezi yako, na maanisha nikae na wewe, kwa sababu mama yangu simjui. Kwa hivyo nahitaji kukaa na wewe ili nipate malezi yako.
Kemi, mbona umewaza kitu kikubwa sana? Sasa hivi umechoka kukaa na bibi yako, si ndio? Unataka ukae na baba. Mwanangu, umekuwa. Umekuwa kama umepata nafasi ya kupata muda wa kutafakari na ukaamua kumtafuta babako kumshirikisha, umekuwa mwanangu. Mimi nafurahi kusikia hivyo. Lakini Kemi binti yangu, naomba nikwambie kitu. Hatua ya makuzi ulionayo wewe sasa hivi ni hatua moja sumbufu sana. Sijui umewaza nini kichwani kwako mpaka ukaamua kuja kunieleza hivyo unavyonieleza mwanangu. Sijui. Lakini hatua uliopo ni hatua sumbufu sana. Unatoka kwenye utoto unaenda kwenye utu uzima, na ndio maana umefikia hatua mpaka umewaza hivyo. Sasa naomba nikuulize kitu binti yangu. Wewe ni mtoto wa kike. Kwa umri ulionao, kama nilivyosema, ni umri wa usumbufu sana. Unataka kukaa na mimi baba yako. Sasa je, uko tayari kufuata sheria na mamlaka yangu nitakayokueleza?
Ndiyo baba, nipo tayari kufuata chochote utakachoniambia, kwa maana sina baba mwingine wa kumsikiliza zaidi yako.
Sihitaji baadaye ukaja kuwa usumbufu tukaanza kusumbuana mimi na wewe, ikaje kuonekana kwenye jamii nzima kwamba mimi namnyanyasa mwanangu, lakini kumbe wewe ndio utakuwa unaenda kinyume na mimi babako ninavyotaka. Kemi, niahidi hautakuwa msumbufu kwangu.
Digala, asante kwa kunifanya niwe mwanamke niliyekamilika.
Kwa nini Pili?
Wakati nilipokuwa na bikira yangu, nilikuwa mtumwa wa maisha, sikuwa na amani na kitu chochote. Na nyakati zote nilikuwa nikiishi nikiwa muoga tu.
Pole sana, hivyo ndivyo inavyokuwa. Maana siku zote huoga hujawahi kumfanya mtu afanikiwe zaidi, utakuwa dhalili tu.
Ila kweli naweza kukuuliza swali, lakini unisamehe, maana hata shule nilikuwa msumbufu sana wa maswali.
Usijali, uliza chochote, maana ulizaye anataka kujua.
Wakati unaniingilia nilipata maumivu mara moja tu, tena wakati wa kutanua hizi nyonga. Ila kwa nini sikutoka damu kama ilivyokuwa inasemekana?
Nikwambie Pili wangu, ujue sijui kwa nini watu wengi wamekariri kitu kibaya. Sio kila mwanamke mwenye bikira akitolewa basi lazima asitoke damu. Sio lazima sana, haiko hivyo. Wapo wasichana wengi au wadada wengi wametolewa bikira na wala hakutoka na damu kama ambavyo ilivyokuwa kwako. Na kuna sababu nyingi za mtu kutolewa bikira akawa hatokwi na damu, na zipo sababu pia nyingi za binti anayebikiriwa akatokwa na damu. Sasa twende kwenye sababu za binti anayetolewa bikira akatokwa na damu. Kwanza, inatokana na hofu ya mwanamke mwenyewe pindi anapoingiliwa na mwanaume wake. Uoga wa binti husika unaweza kumfanya yeye katika lile tendo, baada ya kuguswa tu na mwanaume, akutane na kadhia ya kutokwa na damu nyingi sana. Tena sehemu yenye shuka nyeupe kama hii, unaweza kufikiri kwamba kachinjwa mtu. Lakini pia kuna madhaifu ya baadhi ya wanaume kuto kuwaandaa hao watoto wa kike wanaowaingilia. Kuna wakati binti anapokuwa mbishi katika jambo la kuingiliwa, mwanaume anatumia nguvu. Anapotumia nguvu, lazima aende akatatue vitu ambavyo kwa wakati ule hakutakiwa kuvitatua. Atatokwa na damu. Zipo sababu nyingi tofauti tofauti, lakini kwa mtu kama wewe ambaye nimeshirikiana na wewe na hujatokwa na damu, ni kwamba nilitumia muda wangu kukuandaa, lakini pia na wewe ulijenga utayari.
Unajua siku zote mahusiano au mapenzi yanajengwa kwanza akilini, alafu mwili ndio unashirikishwa. Na ukishajenga vizuri akilini, ukamwandaa mtu kiakili plus kumwandaa kimwili, umemaliza kazi. Na ndio maana wewe umefurahia hata kama ni kwa mara ya kwanza na hujatokwa na damu zaidi, kama ulivyosema umeumia baada ya mimi kutanua nyonga hivyo. We nani?
Doto hapa.
Doto?
Ndio. Naomba kuingia ndani mara moja.
Mnenda bwana, mimi sasa hivi niko busy, nitakutafuta baadaye.
Haki ya Mungu, naogopa mimi. Hata sijui kwa nini dada alinielekeza nije hapa.
Pili wangu, usiogope. Wewe kwa sasa ushakuwa mtu mzima. Hem, jiamini kuwa ni mwanamke ambaye unastahili kupitia haya ambayo unayapitia kwa sasa.
Ila yeye hatakiwi kujua kuwa mimi niko hapa na nipo na mahusiano na wewe.
Kwa hiyo huyu shemeji yako amekughafirisha kiasi ambacho unataka kufuta raha na furaha yote tuliyopitia muda mchache uliopita.
Hapana kipenzi changu.
Sasa kama hapana, kwa nini umeanza kumjengea hofu? Kama umeanza kunikatia tamaa mimi ambaye nimekupokea na tukawa wote hapa, basi nikuruhusu tu, nenda.
Natokaje ikiwa shemeji yuko hapo nje?
Sasa kama unajua kabisa kwamba huwezi kutoka kwa sababu shemeji yako yupo nje, ndio utulie hapa. Mimi najua kila kitu kitakuwa sawa.
Kama nimewakwaza, naomba mnisamehe tu. Sikuja hapa kwa kusudi wala kuharibu starehe yenu. Nimeingia kwa ajili ya kuokoa maisha yangu.
Huru ni sehemu ya maisha yake. Mapenzi kwake ni kama chombo cha starehe, anawatumia tu kama sahani za mama nitilie. Hana mapenzi ya kweli, hawezi hata kujali hisia zao. Digala, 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 digala. Oh. Digala, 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 digala. Ah.
Lakini binti, mbona unajitetea sana wakati ulishajieleza na umeeleweka?
Digala, kwani huyu binti mnafahamiana kabla ya kuingia hapa ghafla?
Wala hatufahamiani, ndo kwanza nimeingia sasa hivi.
Ila binti, sijakuuliza wewe, nimemuuliza huyu.
Aika, huyu binti ni mwenyeji kwenye hii nyumba na hata kilichomtokea kimetokana na humu humu, na ndio maana amerudi kama ulivyomuona.
Baba, mi nimetoka humu saa ngapi? Sijatoka chumbani kwako, mi nimetoka kule chumba kingine.
Umetoka chumba namba ngapi?
Chumba namba 11.
What? Chumba namba 11?
Ndiyo.
We dada, naomba unijibu kwa umakini sana. Huyu binti uliyemsemesha hapa kakimbia kwa spidi, kaingia chumba namba ngapi?
Binti upi unayomzungumzia?
Huyu ndo Digala, moyo wake umejaa makovu yasiyopona. Tabia zake ni kama Simba asiyetambua thamani ya mtu mwingine, useless. Huru ni sehemu ya maisha yake. Mapenzi kwake ni kama chombo cha starehe, anawatumia tu kama sahani za mama nitilie. Hana mapenzi ya kweli, hawezi hata kujali hisia